Asante tena wanazengo, asante tena Wakulungwa. Nasema wazi ya kwamba narudia maneno yangu ambayo niliyatamka, ambayo nimekuwa nikiyatamka ya kwamba hatima ya vita vya Urusi na Ukraine basi ni mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Zaidi ya hapo hakuna tena, msitegemee tena. Si mambo ya, kwa sababu mwisho, yani hatima ya mwezi wa vita vya Urusi na Ukraine ni mwezi huu wa 11. Kwa hiyo viongozi wa dunia wakina Joe Biden yao, wakina Erdogan Tayyip, kwa Afrika yupo Cyril Ramaphosa hapa anafanya kazi kubwa sana, anajitahidi sana kama msuluhishi, japo Afrika Kusini wenyewe pia wana mambo yao ya kwao ya ovyo sana. Hata hivyo viongozi wakubwa kama akina Vladimir Putin na wengine wengi wote, wakina Shoigu, wengine wengi, wakina Xi Jinping na Hu Ying, wote hawa wafahamu ya kwamba vita, hatima ya vita vya Urusi na Ukraine, basi kama ni kuzungumza, kama ni kuongea, kama ni kusitisha vita, basi ni mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Lakini nje hapo basi tegemee majanga zaidi, tegemee maafa zaidi, tegemee kipondo zaidi, kwa sababu binadamu, as long as binadamu anaendelea kuishi, basi vita ni sehemu ya maisha ya binadamu, na binadamu amekuwa ni mtu anayependa vita kwa miaka mingi sana. Ndio maana nimesema kwamba kadri unavyoona mataifa makubwa wanavyotengeneza silaha zaidi, silaha zaidi zinatengenezwa kila siku. Tumeona pia Irani imekuwa taifa la 4 ulimwenguni kuunda silaha za ballistic, za intercontinental super sonic speed, silaha makombora ambayo na uwezo wa usafiri kilomita 8,000 mpaka 20,000 kwa lisali moja. Huyo ni si mwingine ni Irani huko kwa kina Khamenei. Kwa ni wazi kwamba lengo kubwa la silaha hizi, lengo kubwa la utengenezaji, urutubishaji wa silaha angamizi, atomic weapons, nuclear weapons, hydrogenic weapons, chemical weapons, biological weapons, silaha zote hizi zote lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Watu Mpoki wewe sina na nini. Nimesema hivi, hatima ya mwisho, yani mwezi wa 11, tunapoingia mwezi wa 12 pap tarehe 1, mwezi wa 11 unapoisha ndio tutajua nani anabaki, nani anasonga mbele. Ikumbukwe pia mapema sana wiki hii tulishuhudia Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo, kibaraka, ambaye ameamua kuharibu nchi yake mwenyewe. Ameona wazi kwamba ule msaada anaopewa na wazungu unaweza ukamsaidia akayakomboa majimbo yake. Anaamini ya kwamba msaada ambao anapewa na Marekani, msaada ambao anapewa na Uingereza, Ufaransa, Ujerumani unaweza ukamsaidia kuyakomboa majimbo yake. Asijue ya kwamba Urusi ni lidude likubwa. Urusi ni lidude likubwa. Urusi wamezoea vita. Urusi wanapenda vita. Urusi wana misimamo, wakiamua wameamua. Lakini asijua kwamba Marekani hawezi msaidia Ukraine miaka yote. Marekani hawezi msaidia Ukraine miaka yote, kwa sababu Urusi anajua kwamba hapigani na Ukraine. Urusi anajua kwamba anapigana na Marekani. Urusi anaiadhibu Ukraine kupitia mgongo wa Marekani, na Ukraine hawajua kwamba wanaadhibiwa, wanakula kichapo sio kwa sababu yao, ni kupitia mgongo wa Marekani na Umoja wa Ulaya. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche. Nisema wazi kwa mwanzo kwamba pale mazungumzo yanapofeli, pale watu wanaposhindwa kuzungumza ya kwao wakaongea wakayamaliza, mara nyingi njia pekee ambayo binadamu anaitumia, njia pekee ambayo kiumbe anaitumia sio nyingine basi ni kutumia vurugu, kutumia vurugu ama kutumia vita, kwa sababu kuna binadamu ambao wanaamini ya kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao ni vurugu, mshike mshike. Wapo, sio tu viongozi, hata katika maisha yetu ya kawaida wako binadamu ambao wanaamini kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao ni vurugu, vurugu, vita, maugomvi. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Nisema wazi kwamba mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa nisema wazi kwamba Marekani na waponza Umoja wa Ulaya. Mwanzoni kabisa, kama mnanifuatilia, Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, katika moja ya makala yangu ambayo niliandika, makala ambayo alisoma Shio The Rich Voice, nikasema kwamba Marekani anawaponza Umoja wa Ulaya. Na kuna kauli ambayo naitumia mara kwa mara ya kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako chonde chonde usiwahamishie wapita njia, itakula kwako. Watu Mpoki wewe. Haya, angalia Uingereza, uchumi wa Uingereza unakufa jamani. Uchumi wa Uingereza unakufa. Na Uingereza anatumia gesi ya Urusi kwa asilimia 1.3 mpaka asilimia 2 tu. Lakini Uingereza hii inavyoongea leo ni kwamba hawana gesi ya kutosha. Uingereza inavyoongea leo hawana mafuta ya kutosha. Uingereza hawa hawana chakula cha kutosha. Uingereza hawa uchumi wao umeyumba. Cha kwanza kabisa, yani uchumi umeyumba, cha kwanza kabisa wanamlaumu Putin. Nilisema juzi ya kwamba kila goti itapigwa. Vita vya Urusi sio vita vya Ukraine tu. Kuna vita vya kiuchumi hapo vipo, vita vya kisiasa, vita vya kimkakati, ushindani wa silaha. Vita hivi ni vigumu sana. Umoja wa Ulaya umeingia pabaya. Aya, Uingereza sasa hivi amewaambia watu wake kwamba wapunguze matumizi ya gesi, wapunguze matumizi ya mafuta, wapunguze matumizi ya chakula, kwa sababu mwezi wa 12 kwa mara ya kwanza katika historia ya Umoja wa Ulaya na dunia kwa ujumla, mwezi wa 12 watu wanakwenda kusherehekea Krismasi gizani Ulaya. Kwa mara ya kwanza Umoja wa Ulaya, mataifa zaidi ya 28 wanakwenda kusherehekea Christmas wakiwa bado wapo gizani. Umoja wa Ulaya wanakwenda kusherehekea Christmas uchumi wao ukiwa umekufa na watu wengi sana wakiwa wamerudi kwenye umaskini. Umoja wa Ulaya wanakwenda kusherehekea Christmas chakula kikiwa hakitoshi, gesi ikiwa haitoshi, mafuta hayatoshi, uchumi unakufa. Umoja wa Ulaya wanakwenda kusherehekea Christmas na mwaka mpya wakiwa wapo bado gizani. Mambo ya Vladimir Putin. Kama walikuwa wanajua wanamwadhibu Putin wakijua wao wako salama, na mambo yale yale ya mwaka 1914, 14, 18, 14, 19. Umoja wa Ulaya ulikaa kikao Ufaransa. Manyang'ao hawa walikaa kikao Ufaransa mwaka 1919 tarehe 10 mwezi wa kwanza, wakimjadili Ujerumani kwa kuanzisha vita vya kwanza vya dunia. Ujerumani wakamwadhibu vikali, wakasahau kwamba Ujerumani ni mdau muhimu wa uchumi wa Umoja wa Ulaya, wakamwadhibu vibaya mno, uchumi ukaporomoka kote Ulaya. Ndio ile wanafunzi mnasoma huko mashuleni inaitwa Great Economic Depression. The Great Economic Depression took place from 1920s. It was firstly being announced in America from 1920s to 1941. Vita vya mtikisiko wa kiuchumi kwa mara ya kwanza kutoka 920 mpaka 941. Wakamwadhibu Urusi, Ujerumani, eti Ujerumani amesababisha vita vya kwanza vya dunia, halipe fidia, alipe gharama. Mwisho wa siku ikapelekea kuibuka kwa viongozi watata zaidi, wasumbufu zaidi, Adolf Hitler, Benito Mussolini, Sugiyama Hirohito, Hideki Tojo, viongozi watata zaidi. Vikaanza vita vya pili vya dunia. Sasa hivi Umoja wa Ulaya wanajadili namna gani ya kumlazimisha Urusi alipe fidia kwa mgogoro ambao unaendelea nchini Ukraine. Wanasahau wao kulipa fidia. Sio wamesema wanaisaidia Ukraine, waisaidie. Sio wamesema wataisaidia Ukraine mwanzo mwisho, waisaidie sasa, waipe hela za kutosha. Wameanza, oh, Urusi itabidi alipe fidia. Walisema wanaisaidia Ukraine, waisaidie sasa hivi, watoe pesa, wajenge ile nchi. Uharibifu ambao umefanyika nchini Ukraine, ili Ukraine ijengwe vizuri, irudi katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya vita kuibuka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, itambidi Ukraine atumie zaidi ya trilioni 2 mpaka trilioni 3 kujenga nchi nzima, kitu ambacho hawawezi kujenga. Na ukizingatia wanadaiwa kila kona dunia, ukizingatia nchi inanuka rushwa, ukizingatia kila mwezi sasa hivi watumia bilioni 9. Vita vya Urusi na Ukraine ni moja ya vita ambavyo vina gharama kubwa sana, vinagharimu sana pesa, vinagharimu sana uchumi.
Vinagharimu sana maisha ya watu, vinagharimu kila hali, vimeharibu. Sasa hivi umemsikia Zelensky? Mmemsikia Zelensky? Wanazengo na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, nasema wazi wa msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tukapate basi kusoma na kufahamu historia yetu ya mtu mweusi hata kwa uchache basi, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Lakini pia vile vile msisahau kwamba tumetoa kitabu kingine kinaitwa Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nyakati ni ngumu sana, usije ukadanganywa. Tuna viongozi ambao ni manyang'ao tu, tuna viongozi ambao ukiwaangalia ni weusi, lakini ndani ya mioyo yao ni wazungu, na sio wazungu bali ni comprador bourgeoisie. A comprador bourgeoisie, these are the puppet leaders who are there working for the interests of their colonial masters, not for the interests of the citizens. Hawa ni vibaraka wakubwa. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Kitabu hicho pia kipo tayari sokoni, kinauzwa shilingi 30,000 tu kwa bei ya binti na mwana wa Mwafrika. Na Afrika Chimbuko la Ustaarabu kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu kwa bei ya binti na mwana wa Mwafrika. Piga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25, au mtafute mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, au mtafute Santiago kwa upande wa kanda ya Ziwa. Asanteni sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema wazi kwamba Zelensky kama Zelensky ameshawaambia wananchi wake wachague moja, kuondoka ama kubaki, kwa sababu Ukraine haitakuwa na pesa za kutosha za kuhakimu wananchi wake kipindi cha baridi. Jamani, kuna baridi, kipindi cha baridi Ulaya kuna baridi kali sana imeshaanza. Na kipindi hiki cha baridi Ulaya wanahitaji sana gesi. Gesi inahitajika kuliko kitu chochote kile Ulaya kipindi hiki cha baridi. Kwa Zelensky kawaambia kwamba jamani, mwenye uwezo wa kuondoka Ulaya, kuondoka Ukraine, kwenda Ulaya, kwenda wapi? Kwenda Afrika, kwenda Marekani, kwenda Canada, kwenda Australia, aondoke, kwa sababu nchi haitakuwa na uwezo wa kukimu uhaba wa nishati, uhaba wa gesi, uhaba wa mafuta na umeme hakuna. Umeme hakuna. Na swali la umeme sio tu Ukraine, mpaka Ujerumani kuna shida umeme. Mpaka Uingereza kuna shida umeme. Ufaransa kuna shida umeme. Ureno kuna shida umeme. Italy kuna shida umeme. Kwa mara ya kwanza katika historia, kwa kipindi cha miaka isiyopungua 40 iliyopita mpaka 50, bara la Ulaya wanakwenda kusherehekea Christmas wakiwa bado gizani, uchumi umeyumba, hakuna chakula, gesi ya shida, hali mbaya, usalama umezorota. Kwa mara ya kwanza katika historia, vita visikie tu kwa jirani yako. Putin, Urusi ni lidude likubwa. Urusi hakamatiki. Wanaoumia sasa hivi, wanaoteseka na kuumia sasa hivi ni Umoja wa Ulaya. Unamwekea mtu vikwazo afu unaumia mwenyewe. Unamwekea mtu vikwazo afu unateseka mwenyewe. Wanalalamika uchumi ongeza umeshuka, wasema oh ni Urusi. Ujerumani anamlaumu Urusi. Ufaransa anamlaumu Urusi. Inabidi sasa waongee na Zelensky vizuri, akubali matokeo, wakae mezani wazungumze. Nje hapo itakula kwa Zelensky na inaendelea kula kwa Umoja wa Ulaya pia wasipokuwa makini. Alisema Chinua Achebe ya kwamba the problem of Africa is sarcastically leadership. Uongozi wa sasa hivi umekuwa ni wa kuungaunga sana. Widodo ama Widodo huko Indonesia amesema kwamba muda pekee wa kuzungumza na Urusi na Ukraine ni sasa. Sasa hivi. Amesema kwamba tusipokuwa na uwezo wa kuzungumza na Ukraine na Urusi kwa sasa itakuwa ni ngumu sana kumstopisha Mrusi baadaye. Ni ngumu sana kwa baadaye. Na vile vile wazungu, Urusi ameandaa vikosi vya kutosha, ameongeza vikosi vya kutosha. Maana ni kwamba Urusi anajipanga kwa vita hivi kuwa endelevu zaidi. Mkikaza anakaza zaidi. Mkikaza anakaza zaidi. Vyuma vimeumana. Asanteni sana wanazengo.
Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu katika Mungu. Na swala zima la uongozi, swala la utumishi, cha kwanza kabisa kwa viongozi wetu wajitahidi sana basi kupambana ama kusaidia huduma ndogo ndogo, kero ndogo ndogo. Ni aibu sana mwaka zaidi ya 50, miaka zaidi ya 60 imepita sasa hivi Afrika nzima bado ina mbwela mbwela katika baadhi ya mambo. Ni aibu sana. Miaka zaidi ya 50 imepita, lakini bado viongozi wa Afrika baadhi ya mambo hayajakaa vizuri, baadhi ya mambo hayajakaa sawa. Kwa tuendelee kuwaombea viongozi wetu wajitahidi sana kutatua kero ndogo ndogo hizi. Hizi kero ndogo ndogo ziishe Afrika. Ni aibu mno mpaka sasa hivi. Tunachekwa. Tunachekwa. Hasa unakuta Afrika bado umeme ni shida, maji ni shida, chakula ni shida, usalama ni shida, uchaguzi ugomvi, si nini ni nini, siasa chafu. Ni aibu sana. Nawaombea sana viongozi wangu wa Afrika mupate nguvu na utashi wa kutatua changamoto za wananchi. Asanteni sana.